Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, unafahamu kwamba weekend hii ilikuwa ikiweza kuendelea. Uliweza kushuhudia mnyama Simba akiwa kule yeye mkoani Tabora dhidi ya KMC. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliendelea na Simba akaweza kupata ushindi, akaongeza nafasi zake na pointi zake kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa leo hii anazungumzia mabingwa mara 27 Return of Champion klabu ya Young Africa. Unafahamu maboresho ya kikosi chao pamoja na timu yao sasa hivi imekuwa ni tishio kweli kweli kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia kwa michezo ambao wameweza kucheza kabla ya mchezo huu akiwa jumla na alama 23 kabla ya mchezo huu wa leo. Yoyote tu ni namna ambavyo Yanga wamekuwa wakiendelea kujidhatiti kwenye kikosi chao dhidi ya wapinzani wao wekundu wa Msimbazi ambao wamekuwa wakiweza kufuatana kwa pointi kadhaa tu. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mchezo wa leo, mchezo wa klabu ya Yanga dhidi ya Biashara ya Mara, mchezo ambao umepigwa majira saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ukiweza kushuhudia Yanga ikiweza kutokea nyuma na kufanya comeback nzuri kweli kweli, bao safi la Fiston Mayele, acrobatic kalikali kweli kweli. Huenda msimu ukiweza kumalizikia tamatikia hapa, basi huenda ndio likawa goli la msimu, lakini kwa sababu msimu unaendelea, basi tusubiri magoli mengine. Ila Saido Ntibazonkiza akaja kukamilisha kwenye mkwaju wa penalty 2-1, Yanga kaondoka na alama 3. Sasa tutizame msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa nafasi hizo ama kwa mchezo huu ambao umeweza kuchezwa leo. Naanza kuanzia nafasi ya 16, kaa na mimi uweze kuangalia nani na nani leo hii wameweza kupanda. Huku Mtibwa Sugar anashika nafasi ya 16 akiwa na alama 7. Nafasi ya 15 anashika Biashara ya Mara. Oh, hatari kweli kweli. Anashika nafasi ya 15 akiwa na alama 8. Nafasi ya 14 yupo Ruvu Shooting ya Masau Bwire akiwa na alama 9. Nafasi ya 13 inashikwa na Kagera Sugar yuko na alama 9. Huu mstari mwekundu kuanzia nafasi ya 13 mpaka 16 ni timu ambazo huwezi kutegemea, ama kwa majina ambayo waliopo huwezi kutegemea wakiwa nafasi za huku. Ila nafasi ya 12 yupo KMC, nafasi ya 11 yupo Mbeya Kwanza akiwa na alama 10, nafasi ya 10 yupo Geita Gold akiwa na alama 11, nafasi ya 9 yupo Tanzania Prison akiwa na alama 11, nafasi ya 8 yupo Namungo akiwa na alama 12, nafasi ya 7 yupo Azam FC akiwa na alama 15, nafasi ya 6 yupo Mbeya City akiwa na alama 15, nafasi ya 5 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 16, nafasi ya 4 yupo Polisi Tanzania akiwa na alama 16, nafasi ya 3 yupo Coastal Union wagosi wa Kaya wakiwa na alama 17. Nafasi ya pili yupo mnyama Simba akiwa na alama 21, huku Mbabe klabu ya Young African akiwa juu kileleni kwa michezo 10 akiwa na alama 26, huku unazungumzia wekundu wa Msimbazi hawajacheza mchezo mmoja, ule mchezo ambao uliweza kuahirishwa dhidi ya Kagera Sugar. Bana, huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo yote. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.